Kuelekea siku ya mtoto wa Afrika tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024, taasisi au shirika binafsi la Mwanza Youth and Children Network MYNC kwa kushirikiana na wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Agostino Sauti wamefika hapa katika kituo cha kulea watoto ambacho kinaitwa Upendo Daima. Nipo na madam hapa, atajitambulisha majina yake, lakini pia atatuambia sana sana kuhusiana na taasisi yao. Madam, habari yako?
Nzuri kabisa.
Unafahamika kama nani?
Jina langu naitwa Mary Cosmas, ni mdau wa maendeleo ya watoto kutoka Mwanza Youth and Children Network MYCN.
Kuelekea siku ya mtoto wa Afrika tumeona mmefika hapa katika kituo cha Upendo Daima na mmedonate kwa uwezo wenu kile ambacho mmelenga zaidi katika kuwasapoti watoto wao. Pengine shirika lenu linajihusisha sana na nini?
Kwanza kabisa Mwanza Youth and Children Network kama ilivyo tunahusika na masuala ya watoto pamoja na vijana, hasa kwenye kulinda na kutetea haki zao ya, lakini pia kwenye upande wa mazingira tunaangalia pia sera na sheria, kwa upande wa watoto na vijana, lakini kubwa zaidi kwa watoto ni kulinda ni ulinzi wa mtoto pamoja na sera na sheria.
Okay. Kuelekea siku ya mtoto wa Afrika, pengine taasisi yenu imeandaa nini hasa?
Kwanza kabisa kuelekea siku ya mtoto wa Afrika itafanyika hapa hapa Mwanza, lakini pia tunafahamu tuna kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika, lakini pia hiyo ndo tutakayoenda nayo. Sasa kwenye hiyo siku ya mtoto wa Afrika, kikubwa zaidi tumeandaa mdahalo ambao huo mdahalo tutaizungumzia hiyo kauli mbiu kuhusiana na hiyo kauli mbiu. Kwanza kauli mbiu kabisa inasema kwamba tuzingatie, tunasema kwamba elimu jumuishi izingatie maadili, maarifa pamoja na stadi za kazi. Tukizungumzia hapo kwamba elimu jumuishi ni elimu ambayo inatolewa kwa watoto wote bila kujali uwezo wao, hali walionayo, hata kama hasa kwa wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo sasa tuna elimu jumuishi, lakini pia tunataka izingatie hivyo vitu vitatu. Kwanza kabisa maadili, lakini pia maarifa pamoja na stadi za kazi ambazo zitawasaidia wao baadaye kwenye maisha yao.
Okay. Ukisema watoto sana sana kwenye makundi maalum, ina maana mimi ninavyoelewa labda ni wale watoto wenye ulemavu, mtu ana tatizo la kusikia, lakini pia mtoto ana tatizo la kuona au la kuzungumza. Watoto kama hao pia mnawasaidiaje katika elimu jumuishi kuhakikisha kwamba kile mnachokideliver pia kinakuwa sehemu ya wao kujifunza pia?
Hicho tunachokideliver kama nilivyozungumza hapo kwenye huo mdahalo. Kwa hiyo sasa tutazungumzia hiyo mada kwa upana zaidi kwamba elimu jumuishi hata kama watoto labda wana ulemavu, si ndio, wanaishi na ulemavu, lakini pia wazingatie hivyo vitu, na pia serikali iangalie miundombinu yao kuanzia shuleni wanaposoma, upatikanaji wa vitu vya kujifunzia, ambapo tunagusia kwenye maadili, kwenye maarifa, lakini pia wafundishe namna gani ya kuishi na kwenye jamii, lakini pia kuongea na wenzao kuhusiana na maadili hapo. Kwenye stadi za kazi pia, basi watoto hao ambao wanaishi na ulemavu wahusishwe kwenye vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia wao kujenga maisha yao, ambayo ndio stadi za kazi, kuwafundisha vitu kwa vitendo. Kwa hiyo sasa hiyo siku watafafanua kwa kina, lakini pia wataangalia kama tusipopata elimu jumuishi sisi watoto ambao tunaishi na ulemavu, kuna athari gani watazipata.
Pengine taasisi ya Mwanza Youth and Children Network mmeandaa mdahalo huo siku ya tarehe 16. Venue itakuwa wapi? Kitu ambacho hicho kitafanyika pia ni wapi kwa faida anayetutazama?
Kwa kawaida na kila mwaka huwa tunafanyaga pale Furahisha, lakini kwa sasa siwezi kusema eneo maalum kabisa, tutawafahamisha kwa baadaye, ila tu tumeandaa na watoto watashiriki.
Taarifa itatufikia kupitia nini au wapi sana sana ili watu waweze ku make follow up?
Okay, haina shida. Taarifa zitawafikia kwenye peji yetu ya MYCN Instagram, lakini pia kwenye Twitter itawafahamika. Ukiandika Mwanza Youth and Children Network utatupata, na pia Facebook pia utatupata, mtandao wa watoto na wanahabari na mtandao wa watoto na vijana Mwanza.
Kumekuwa kuna matukio mengi ya ukatili kwa watoto hususan ubakaji na ulawiti, mimba za utotoni pamoja na maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Rai yako ni nini sasa kwa niaba ya taasisi yenu ya MYNC?
Mi natoa rai kwa serikali ifuatilie kwa ukaribu sana watu wanaofanya vitendo hivi, lakini pia Sheria zitekelezwe, maana sheria tunazo lakini hazitekelezwi. Wanasema kwamba mtu akifanya vitendo vya ukatili kwa mtoto labda atafungwa au atafanyaje. Tunaomba basi tuonyeshwe kabisa vitendo vinafanyika ili watu waache kwa vikali kufanya haya mambo ya ukatili kwa watoto.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.